Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kusalia papo hapo na kuendelea kutazama runinga ya KTN News. Na sasa ni wakati wa kuzungumza na Crispus Yankem ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Crispus, shukran sana kwa kutenga muda wako na kuweza kufika kuweza kuzungumza na Wakenya kuhusiana na hali halisi, kwa sababu Wakenya wanaendelea kuuliza hapo. Ukiangalia jumbe ni nyingi, maswali yao ni Kenya inaelekea wapi, hatua ipi itafuatia? Hakuna mtu ambaye anajua. Wakenya wanaishi tu kwa wasiwasi, wengine wakisema hebu tueleze ni nini hasa kitafuatia. Wewe kwa maoni yako jamani, ni nini kitafuatia?
Shukran Mary, nafikiri umekuwa muda tangu tulipokutana katika mchakato kama huu.
Kweli kabisa. Naam.
Nafikiri ilikuwa kabla tarehe 8 ya wakati wa Kenya walipokwenda kupiga kura mwezi wa 8.
Kweli kabisa.
Lakini mwanzo nianze kwa kushukuru. Nafikiri niseme hivi, Wakenya wanajitwika mzigo ambao sio wao. Maanake mzigo tulionao kwa sasa ni mzigo wa wanasiasa. Na nafikiri hilo ndilo swala muhimu ambalo sisi kama Wakenya tunahitaji kujiuliza na tujitie makini na kuhakikisha kwamba hatujitwiki mzigo ambao sio wetu.
Naam.
Maanake Wakenya ndio, kuna wale ambao wametekeleza wajibu wao kwenda katika debe kupiga kura, na kuna wale ambao walisema kulingana na jinsi mambo yalivyo ama kulingana na mrengo ambao wanaunga mkono, sioni ni kwa nini nipige kura. Kwa hivyo baada ya kutekeleza haki yao ya kimsingi, nafikiri jambo la busara kufanya kwa sasa ni kuachia wanasiasa wacheze ngoma yao. Nafikiri
Wanasiasa pengine na majaji, mahakama, iwapo kesi inafika huko, hao ndio watatupatia mwelekeo.
bila shaka, bila shaka, bila shaka.
Na maoni yako kuhusiana na mchakato mzima wa kupiga kura, hasa hii kura ya pili ambayo imerejelewa. Je, unaona kama imeendeshwa vizuri kwa maoni yako ama kuna tashwishi mahali?
Nafikiri swali hilo nitalijibu kwa njia mbili. Maanake unajua kama taifa pali ambapo tupo kwa sasa kuna maoni tofauti tofauti ambayo yanaibuka kuhusiana na shughuli hii. Unajua kwamba kuanzia pale tarehe 1 pale mahakama ya juu zaidi ilipotoa uamuzi wake, kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo yametokea. Kumekuwa na masuala ya kisiasa, kumekuwa vuta ni kuvute kati ya pande mbili zote. Nafikiri mwananchi ndiposa ulipoweza kusema hapo mara ya kwanza kwamba amechanganyikiwa. Kwa hivyo unapouliza swali hilo, je, mchakato wenyewe umekuwaje? Nafikiri itategemea masuala kadha, kulingana na utaratibu wa IEBC, kulingana na utaratibu wa mahakama na vile vile kulingana na utaratibu wa wanasiasa.
Naam.
Ukiniuliza hali imekuwaje kulingana na utaratibu wa IEBC, nafikiri kwa kiasi waliboronga. Manake tumeshuhudia migawanyiko katika tume ya IEBC, tumeshuhudia mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi IEBC akijitokeza mara kwa mara akipuliza joto, kesho pia anapuliza baridi. Tumemwona Akombe akijiuzulu, tumeona tofauti ambazo zimeibuka mbele ya umma. Kwa upande wa mahakama nafikiri tumeona kesi mbalimbali zikiwasilishwa, zingine zikiidhinishwa, zingine zikitupiliwa mbali. Wanasiasa tumeona malumbano. Kwa hivyo ni kwa kimombo wanasema ni mixed basket. Siwezi nikasema je, mchakato wenyewe umekuwa bora ama umekuwa tofauti. Lakini suala la msingi nafikiri ni kuzingatia pali ambapo tuko kwa sasa kama taifa. Pali ambapo tuko kwa sasa kama taifa, ukiniuliza mimi kama mwananchi na vile vile kama msomi, ni pali hatari. Manake tunaona tofauti, ufa umeibuka kati ya pande mbili za kisiasa, na ndiposa nasisitiza kwamba ni muhimu Mkenya wa kawaida asijitose katika masuala ambayo haelewi mbele wala nyuma.
Naam.
Nafikiri sijui kama nimejibu swali lako.
Umelijibu mtazamaji, natumai amesikia na ameweza pengine kuridhika kuhusiana na idadi ya watu ambao walijitokeza kupiga kura.
Naam.
Hili suala la tyranny of numbers. Kuna watu ambao wanakejeli, wanasema walikuwa wanajubilii walisema wako na idadi ya watu wengi na hawa watu mbona hatuwaoni? Kuna baadhi ambao wanatoa sababu mbalimbali. Kuna wale ambao wanasema kuna wale ambao hawakupiga kura hata katika sehemu ama ngome za Jubilee. Wanasema kuna wale ambao walitishiwa wasiende wakapiga. Lakini hii leo tuliona wanasiasa ama viongozi kutoka eneo la Uasin Gishu wakisema kwamba wameridhika na idadi ya watu ambao walijitokeza.
Naam.
Wanasema iko bora. Kwako wewe, idadi ya watu ambao walijitokeza una maoni yapi kuhusiana nayo, na unaona ni kitu gani ambacho hasa kiliwafanya watu wengine wasijitokeze iwapo mtu hakuwa mfuasi wa NASA na kusema kwamba tunatii baba amesema tusipige kura?
Naam.
Wale wengine kwa nini hasa hawakujitokeza? Ni kuogopa ama ni kuchoka?
Swali hilo pia ni gumu kulitafakari na kulijibu jinsi inavyopaswa. Maanake tunajua sisi sote tunaishi hapa Kenya na tumeona sababu kadha wa kadha zikijitokeza kuhusiana na mchakato huu mzima. Lakini la kimsingi nafikiri swala la msingi kuzingatia ni kwamba je, ni watu wangapi ambao walijisajili kabla ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017 kuweza kupiga kura?
Naam.
Ni takriban Wakenya milioni 19 na ambao walikuwa wamejisajili kupiga kura, ambao ikizingatiwa na idadi ambayo ilijitokeza tarehe 8 mwezi wa 8, nafikiri walikuwa Wakenya takriban milioni 15 ambao walijitokeza. Lakini nikirejelea swali lako, umeuliza kwamba je, ninaonelea vipi idadi ya Wakenya ambao walijitokeza kupiga kura katika raundi ya pili ya mchakato mzima wa kura za urais. Nafikiri nitajibu swali hilo kwa viwango. Mwanzo nitajibu swali hilo kwa upande wa kisiasa, kisha nijibu kwa upande wa tamaduni na kisha nitajibu kwa upande wa maoni ya Mkenya.
Naam. Naam.
Nafikiri kwa upande wa kisiasa kuna mbinu kadha wa kadha ambazo zilitumiwa na wanasiasa kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanajitokeza ama hawajitokezi kupiga kura. Itategemea mrengo wa Jubilee ulikuwa unafanya nini, mrengo wa NASA ulikuwa unafanya nini. Na nafikiri Wakenya wamekuwa wakifuatilia katika vyombo vya habari, wameona kwamba mrengo wa NASA uliambia watu kura hii hatushiriki kutokana na sababu kadha wa kadha, la kimsingi masharti ambayo yalikuwa yametolewa kwa tume ya IEBC kuweza kutekeleza. Ikiwa masharti hayo yalitekelezwa kikamilifu, nafikiri pia ni swala la kisiasa. Ikiwa masharti hayo hayakutekelezwa kikamilifu, pia ni swala la kisiasa. Lakini mbinu upande wa Jubilee tumeona kwamba walijitokeza na mbinu mbalimbali. Nafikiri kwa upande wa Central walikuwa na kitu wanaita kuumira kuumira, na upande wa Rift Valley pia walikuwa na mbinu yao, na upande wa maeneo kama Pwani pia walikuwa na mbinu yao, ikitegemea ni mrengo upi wa kisiasa ambao wanaunga mkono. Ukiniuliza ndio, upande wa mkoa wa Kati nafikiri mbinu hiyo ilifaulu. Upande wa Rift Valley pia tumeona kulingana na idadi ambao tayari tume huru ya uchaguzi imeweka wazi kwa umma, nafikiri ilifaulu. Na tumeona picha kidogo ile ambayo awali muliweza kuipeperusha katika runinga ikisema kwamba kuna mama fulani mjane katika eneo la mkoa wa Kati aliamua kumbeba mumewe kwa mgongo ili kuhakikisha kwamba anapiga kura. Nafikiri hizo ndizo mbinu za kisiasa ambazo zilijitokeza katika shughuli hii, na tuliona kwamba kulikuwa pia na ule uchukuzi wa umma bila kulipia chochote. Na mbinu hiyo nafikiri ilitia fora sana upande pia wa Kati na upande wa mkoa wa Rift Valley. Tukija upande wa NASA, nafikiri wao walikuwa na mbinu tofauti. Wao walikuwa na zile mbinu za kusema kwamba uchaguzi haufanyiki, wakawa na mbinu kwamba ya kusema ile ni census ya upande wa Jubilee. Nafikiri kulikuwa na upande wa Pwani, nafikiri walikuwa na mbinu zingine chafu chafu kidogo ambazo nilisikia sijui walitumia kinyesi. Ukienda upande wa Busia walitumia nyuki. Kwa hivyo hizo ni mbinu tofauti ambazo zilitumiwa na wanasiasa. Kwa hivyo swali hili lako ambalo umeuliza, sidhani kama linaweza kujibiwa kikamilifu, lakini cha msingi ni kutizama ile idadi ambayo watu wamejitokeza hadi kufikia sasa, idadi ambayo imetangazwa na Tume Huru ya IEBC. Na nafikiri nitaja hapa la kimsingi pia, Mary. Unajua hii ilikuwa shughuli ya marudio. Watu walikuwa wanajitokeza kupigia kura wadhifa mmoja ambao ni wadhifa wa urais. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kwa Kenya uchaguzi wa urais kubatilishwa na Wakenya kuhitajika kwenda katika raundi ya pili.
Naam.
Kwa hivyo ikilinganishwa na mwezi wa 8 ambapo kulikuwa na nafasi nyingi za kuwaniwa, kulikuwa na ile nafasi ya MCA ambayo kama unavyojua Mkenya wa kawaida anajua wale ambao walikuwa wamejitokeza kuwania nyadhifa kama hizi. Kulikuwa na nyadhifa za ubunge, nyadhifa kama za useneta, nyadhifa za ugavana ambazo ukiangalia zinamshika Mkenya wa kawaida moja kwa moja. Kwa hivyo nafikiri ukilinganisha ile idadi ya mwezi wa 8 na idadi hii, kulikuwa na masuala mengi ambayo yalizingatiwa na Wakenya kabla ya kujitokeza kuweza kupiga kura.
Naam. Haya basi, kuna wale ambao wanasema, wanauliza Rais Uhuru Kenyatta anahitaji kura kiasi gani kuweza kutangazwa kama rais, kwa sababu wanasema idadi ambayo imefikia sasa ni ya chini mno.
Naam.
Je, anahitaji kura ngapi ili aweze kutimiza idadi inayopaswa kutangazwa kama rais wa Jamhuri ya Kenya?
Nitasema hivi, itabidi Wakenya wajue sheria. Ingawaje mimi si mwanasheria, najua sheria iko wazi kwamba Kabla mtu aweze kutangazwa rais katika taifa la Kenya kwa uchaguzi wa moja kwa moja kama hivi vile tarehe 8 ilikuwa muwaniaji ambaye anaibuka mshindi sharti apate 50% na kura moja zaidi ya kura zote ambazo zimepigwa. Iwe ni kura milioni 5 zilipigwa, bila shaka ikiwa mtu amepata 50% na kura moja zaidi, kisha amepata 25% katika nusu ya kaunti zote za Kenya, anatangazwa mshindi. Raundi hii ya pili, kumbuka kwamba mahakama ya juu zaidi ilisema kwamba hii ni fresh election. Raundi hii ya pili inamaanisha kwamba kabla ya mtu yeyote ama mgombeaji wowote wa wadhifa wa urais kutangazwa kuwa mshindi katika raundi hii ya pili, sharti pia aweze kupata 50% na kura moja zaidi na 25% kati ama katika nusu ya kaunti zote za taifa kuu la Kenya. Iwe ni kura milioni 1 imepigwa, iwe ni kura milioni 15 imepigwa, iwe ni kura milioni 7, haijalishi. Ili mradi umetimiza ule utaratibu wa sheria, itabidi utangazwe kuwa mshindi. Je, kwa sasa tukizingatia yale matokeo ambayo yanapeperushwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya IEBC, je, mambo yako vipi? Nafikiri ukiangalia Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mgombeaji wa urais katika chama cha Jubilee ana takriban 98%. Haijalishi ni kura ngapi zilipigwa. Nafikiri ikiwa hali itaendelea jinsi ilivyo, lakini pia cha msingi ni kutaja kwamba mgombeaji wa NASA alijiondoa, lakini si neno. Kuna wagombeaji wengine ambao walikuwa katika kinyang'anyiro hiki. Kwa hivyo ukizingatia ile idadi ya watu ambao wamejitokeza, haitajali je mshindi amepata kura ngapi, ili mradi ametimiza ule utaratibu wa sheria ambao unahitajika, itabidi basi atangazwe kwa mshindi.
Naam.
Na pengine niongezee kwa kusema hivi. Kwa sasa nafikiri hapo jana Bwana Wafula Chebukati aliweza kuahirisha uchaguzi katika kaunti 4 za Nyanza. Je, ukizingatia ni idadi ngapi ya watu ambao wamejisajili katika kaunti hizi 4 za Nyanza, je, ikiwa kura itapigwa, kura hizo zitakuwa na matokeo gani kulingana na yale matokeo ya kitaifa? Nafikiri jinsi hali ilivyo kwa sasa, sioni ni kwa nini Wafula Chebukati anaendelea kupoteza muda. Ikiwa taratibu zote zitafuatwa, matokeo yote yawasilishwe, ionekane ni nani ameibuka mshindi, haitajali Wafula Chebukati angoje hadi siku 7 ambazo zimewekwa kisheria kabla ya mshindi kutangazwa.
Haya, tutaachia hapo kidogo, tutarejea kwako kwa sababu hii hatua ya kuahirisha kura katika eneo la Nyanza ni mjadala mrefu, na basi tuangazie taarifa moja mbili hivi alafu turejee huko, kwa sababu umesema iwapo kura ambazo zimepigwa almradi rais apate 50%, basi mbona walazimishe watu ambao hawataki kupiga kura?
Mi nafikiri kwa upande wangu itabidi atangaze. Naam. Naam.
Kwani kura yao, mchango wa Nyanza utasaidia vipi? Je, utaleta mabadiliko yoyote ama hali ni ile ile? Basi tuangazia taarifa moja mbili hivi, alafu tutakuja tuzungumzie swala hilo kwa kina.
Naam.
Na mtazamaji, watu 4 walijeruhiwa hapo jana baada ya mtafaruku katika eneo la Soin, eneo bunge la Sigowet katika mpaka wa Kericho na Kisumu, ambao ulisababishwa na ugomvi kuhusu marudio ya kura ya urais. Migawanyiko baina ya jamii ya Kipsigis na ile ya Waluo wanaopakana ilisababisha mtafaruku huo.
Maafisa wa polisi wameshika doria katika eneo la Sigowet katika mpaka wa Kericho na Kisumu kufuatia hali ya sintofahamu iliyoshuhudiwa jana wakati wa marudio ya kura za urais. Vijana wanaodaiwa kuwa wafuasi wa muungano wa NASA waliotaka zoezi hilo lisifanyike walidaiwa kuzuia wengine kupiga kura. Jamii za Kipsigis na jamii ya Waluo wanaoishi katika mpaka huo walisemekana kuzozana kuhusu iwapo wa Kipsigis wangefaa kupiga kura wakati ambapo wenzao walisusia uchaguzi huo.
Wakati tumefika boundary, nikawakutana na hao hapo, tukawaongea, tukasema tunadumiza amani mpaka wazee wa kijiji wakakuja, mpaka tukamaliza maneno yenye ilikuwa inafanyika, mpaka watu wakarudi. So kwa bahati mbaya huyu jamaa anaitwa Makerere Pumbe alikuwa kwa duka ingine kidogo, mimi naona jamaa amefamiliwa, ndio nikakimbia kuenda kumuokoa.
I'm now going to call the DC and the district security team to put more security in this area.
But then what I'm now urging my people is to keep cool until we sort out these issues.
Kulingana na afisa msimamizi wa uchaguzi katika kituo cha kupiga kura cha Kapchebwai, Gibson Cheruiyot, iliwabidi kuwaficha baadhi ya maafisa kutoka vituo vingine na vile vile wapiga kura. Watu wanne walijeruhiwa katika mtafaruku huo. Viongozi kutoka maeneo hayo wametaka hali ya usalama iimarishwe. Agnes Penda, KTN News.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Agnes Penda, sasa tuelekee katika kaunti ya Meru ambapo mwanahabari wetu Murimi Mwangi alikuwa katika eneo hilo.
Na shughuli za uchaguzi wa marudio ya urais zingali zinaendelea. Hapa ni katika eneo bunge la Imenti South, eneo bunge la pekee ambako matokeo hayajaweza kutangazwa, na tunatarajia kuwa dakika chache kutoka sasa huenda matokeo hayo yatakuwa yakitangazwa hatua chache kutoka tuliposimama kwa sasa. Ila kijumla tu waliojitokeza kupiga kura ni wachache ukilinganisha na uchaguzi uliopita wa Agosti 8, na takriban zaidi ya 400,000 waliojitokeza kupiga kura wakampigia Uhuru Kenyatta katika kaunti nzima ya Meru. Na hivyo ni uchaguzi ambao kwa wengi ambao tumeweza kuzungumza nao, maafisa wa IEBC pamoja na viongozi wengine kutoka maeneo haya, huenda wakasema haujaafikia malengo ambayo walikuwa wakitarajia kuwa labda wengi wataweza kujitokeza. Na labda tupate tu wazo moja ama mbili kutoka kwa mbunge wa Imenti South, Bwana Kathuri Murungi. Uchaguzi umekuwa vipi? Maanake umekuwa ukitembea tembea kwenye vituo vya kupigia kura hadi hapa katika kituo cha kujumlisha kura, umeweza kuona nini?
Asante sana Murimi Mwangi. Mimi ni jina langu ni Kathuri Murungi, mjumbe wa hapa tupo eneo la bunge la Imenti Kusini. Na kutoka jana nimekuwa nikizunguka kwa vituo vya kupigia kura mpaka jioni tukafunga vituo na tukakuja hapa kwa Tallying Center, eneo hii ukumbi wa kujumuisha matokeo mbalimbali kutoka kwa polling stations. Na kweli watu wetu wamepiga kura kiasi cha asilimia 70, 70%. Na tukiangalia hii ni uchaguzi ya mtu mmoja, ni kwamba mimi kwangu nimeona tumejaribu sana, sababu mwaka uliopita tulipiga kura 85,000, na saa hizi mwaka huu wakati huu tumepiga kura 75,000. Kwa hivyo tumekosa tu kura 10,000 ambayo labda ni ya wale watu hawajaweza kusafiri kutoka eneo mbalimbali za nchi ya Kenya. Kwa hivyo kulingana na ile matokeo tumepata hapa ya kura ya rais, provisional result, sababu kura itatangazwa kirasmi kwa muda wowote kuanzia saa hii. Uhuru Kenyatta amepata kura 74,851. Na kwangu mimi nashukuru watu wangu eneo hili sababu wamefanya kazi kubwa sana kupiga hiyo kura na kulingana na hali ya maisha vile ilivyo Kenya. Unakumbuka watu wengi wamekaa bila kazi sababu ya vurugu zile zimekuwa nchini. Watu wengi uchumi imeinama kidogo, umeshuka. Na kwa hawa watu wote kujitokeza, mimi nashukuru na naona wamefanya kazi nzuri hapa eneo langu la bunge.
Naam, uchaguzi huu umefanyika wakati ambapo kuna mgawanyiko mkubwa sana kisiasa. Wapiga kura wengi sana hawajajitokeza kushiriki kwenye shughuli hii kutokana na kile walichosema kuwa hawatapata haki hata wakipiga kura, na hata kwa sasa kuna maandamano yanaendelea katika maeneo tofauti ya nchi. Mustakabali ni upi? Suluhisho ni lipi? Manake mwishowe sisi wote wa Kenya na taifa ni la Kenya.
Mimi sioni kama kuna shinda kubwa, sababu wale wanaandamana wana haki yao ya kikatiba kuandamana. Lakini mara tu tukipata rais rasmi hapa Kenya, najua akiunda serikali na pia atajaribu kuona kama, na vile jana ametangaza akipiga kura yake kwamba anatoa mkono wa buriani pia kwa kiongozi wa NASA Raila Odinga. Najua Rais Uhuru Kenyatta hatapenda kuangalia nchi ikitumbukia kwenye janga la shinda mingi. Na mimi naona ataweza kuongea na wale wengine wa mpango wa mrengo wa NASA kama kuna marekebisho inahitakikana ya uchaguzi. Hii miaka 5 ni mingi sana. Tutaweza sasa tukiwa bunge sisi turekebishe kila kitu kile kinahitajika, ndio tukipiga kura ingine mwaka wa 2022 Tutakuwa tumeenda kwa uchaguzi tukiwa tumeelewana na kila mtu akiwa ameridhika. Kwa hivyo tuna nafasi ya miaka 5 ya kuweza kuzungumza pamoja, tuzungumze kwa bunge, tuzungumze nje ya bunge, ndio tuweze kuafikiana vizuri, turekebishe hata kama ni katiba. Kama kuna vipengele fulani kwa katiba vinataka mrekebisho, ndio tuwe na uchaguzi wa huru na haki vile kila mtu anaomba. Basi sisi tuko tayari tukiwa wabunge kufanya kila kitu ndio kila mtu awe ameridhika. Tukienda kwa uchaguzi mwaka 2022, basi kila mtu awe ameridhika. Lakini ni vigumu kusema kwamba katika kila uchaguzi lazima watu wawe wanaketi ndio wagawane serikali. Hiyo tu ndio tu kitu naona sio kizuri kuenda na hiyo mlengo. Kwa hivyo kama kuna issue za kuongea, watu wanaongea na turekebishe katiba yetu.
Naam, shukrani sana kwa wakati wako Mheshimiwa. Ni mbunge wa eneo hili la Imenti South akituelezea jinsi shughuli hii ya uchaguzi imekuwa na jinsi walivyoweza kuhakikisha kuwa Wakenya kutoka maeneo haya wanajitokeza kushiriki kwenye uchaguzi huu. Kwako studioni.
Na asante sana mwenzangu Murimi Mwangi. Na mtazamaji, tupumzike tena kidogo, lakini kumbuka sikio letu na jicho tumetegea huko Bomas tuweze kusikia Wafula Chebukati atasema nini, na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa Crispus Yankem angali kwenye studio. Tutaelekea vile vile katika kaunti ya Kakamega na maeneo mengine kuweza kukuarifu ama kukujuza kuhusiana na jinsi mambo yalivyo. Usiende mbali.